Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Koreliki huwa hakatishwi tamaa na matatizo yake, badala yake huwa yanampa amri, ari sio ole, ari ya kutafuta suluhisho, a solution. Ndio uzuri wa koreliki, they never give up. Na sasa tunataka tuangalie haiba ya pili ya ndoa ya melancholi, koreliki. Tuanze na koreliki kwanza. Haiba ya koreliki katika ndoa ikoje? Tunaanza na sifa njema. Kuwa mke au mume ambaye ni koreliki, sifa njema au maeneo ya nguvu ya mke au mume ambaye ni koreliki. Koreliki yukoje? Ana sifa gani njema? Ana mambo gani mazuri ambayo tunaweza tukayapata kwa koreliki? Kama tulivyosema, haiba zote zina madhaifu, haiba zote zina strength. Kwa hiyo hakuna haiba ambayo yenyewe haina madhaifu. Kila haiba ina madhaifu yake, ina mapungufu yake, kila haiba ina strength yake na kadhalika. Kwa hiyo tukija kwenye eneo la strength ya koreliki, jambo la kwanza, haiba, maeneo yenye nguvu. Haiba ya koreliki huoana na haiba gani? Phlegmatic. Kwa hiyo partner anayeendana vizuri na koreliki, haiba ambayo inaendana vizuri na koreliki, aidha mume kwa mke ambaye ni koreliki, partner wake ni phlegmatic. Kwa nini? Kwa nini haiba hizi zinaendana vizuri, zinawezana? Kwa sababu mtu anayeweza kuishi na koreliki ni phlegmatic, mtu anayeweza kuishi na phlegmatic ni koreliki. Kwa nini? Naweza kujaribu. Pale chukua maiki.
Kwa sababu phlegmatic anasubiri kuamuliwa na kuongozwa, wakati huo huo yeye ni kama bendera fuata upepo phlegmatic, na choleric ni mtawala ambaye ni kiongozi, anapenda kutawala.
Phlegmatic ni mpole, yuko tayari kuvunjika, lakini kaloliki ni mtu wa misimamo, hayuko tayari kushuka. Kwa hiyo watu wakikaa pamoja, huyu mwingine atakuwa kushuka tu, huyu wa kuwa juu tu.
Asanteni kwa kujaribu. Kuna sababu nyingi, kuna fakta mbalimbali, zingine mmezisema. Koreliki ni mkali, phlegmatic ni mpole. Kwa hiyo mahali popote aliko mkali, huwezi kuweka mkali mwingine. Lazima aweko mkali na mpole. Lazima awepo giver na receiver. Hawezi akawa giver peke yake, hawezi akawa receiver peke yake. Lazima awepo anayetoa amri, lazima awepo anayetekeleza amri. Hawezi kuwepo watekeleza amri wote, hawezi kuwepo kama wanatekeleza amri wote, nani anayetoa amri? Kama wanatoa amri wote, nani anayetekeleza? Kwa hiyo lazima awepo anayetoa amri, lazima awepo anayetekeleza. Na kwa sababu hiyo haiba ya koreliki ni haiba ya amri, ni haiba ya kutawala, ni haiba ya ukali. Lazima ipate haiba ya mtu ambaye ni mpole, lazima ipate ya mtu ambaye atakubali kutumwa, atakubali kukandamizwa na vitu kama hivyo. Na mtu pekee katika haiba hizi ambaye anaweza kuenda vizuri katika na kuishi na koreliki ni phlegmatic. Kwa sababu phlegmatic ni wapole, phlegmatic ni waungwana, phlegmatic hawana makuu, wanafanya hata kama hawataki, wanafanya hata kama hawapendi, wanafanya kwa kulazimisha. Unaweza ukamtuma akawa hataki, lakini hawezi kuambia sitaki, atatekeleza. Na koreliki yeye huwa hajali kama unapenda au upendi, so long as unatekeleza alichokwambia. Ndio maana haiba ya koreliki na phlegmatic ni damdam. Jambo la pili, mume au mke ambaye ni koreliki ni mtu anayependa sana mambo ya uongozi, madaraka, kupenda kutawala wenzake, mwenza wake bila kujali jinsia. Hii inamaanisha kwamba hata kama ni mwanamume ndio, mwanamke ndio koreliki, akiwa ni mwanamke basi ujue kwamba ndiye atakayekuwa mtawala wa nyumba, ndio mtawala koreliki. Na mume akiwa ni phlegmatic basi ujue atasikiliza sana kile ambacho mke Ndio anasema. Kwa hiyo haijalishi jinsia, ikishaingia tu haiba ya koreliki, wamama ambao ni koreliki ni kazi sana kuwakunja, ni kazi mno kumkunja mwanamke ambaye ni koreliki. Na ndio maana watafiti wanasema kwenye haiba hizi nne, haiba ambayo ina watu wachache kuliko wengi, kuliko wote, ni haiba gani? Koreliki ndio wako wachache sana. Na katika uchache wao ukiwachukua koreliki wote wanaume na wanawake, wanawake ndio wachache zaidi, wachache mno. Kwa wingi ni wachache mno wanawake katika haiba hii ya koreliki. Lakini hao wachache timbwili lake hao wachache kasheshe yao ni sawa na kundi la sanguine lote na ongeza na lingine. Kwa hiyo ni watu ambao ni very tough. Koreliki ni very tough. Kwa hiyo akiwa mkeo ndio mwenye hiyo haiba. Unajua afadhali akiwa mwanaume kidogo ina, kwa sababu kwenye system ni kwamba mume tayari ni kiongozi, mume ni kichwa. Kwa hiyo ikionekana kichwa ndio kinabeba ule ukali, kidogo pale kunakuwa na kuna vitu vimefichwa fichwa. Lakini ikiwa ndio mama ndio koreliki, itaonekana kwa haraka sana, jamii itasema kwa haraka sana. Jana nilikuwa nimeenda mahali fulani na mke wangu na mtumishi fulani, tulikuwa mahali kwenye huduma fulani. Sasa kuna kitu kwa nahitaji, tukafika mahali tukaambiwa ni nje tu ambako ni mbali. Wakasema jamani, hii nani anayeweza kuwasaidia ni mzee fulani ndo ana hicho kifaa. Lakini hao ni majirani tu ambao walikuwa wanasema, lakini sisi tunawashauri msiende kwa mzee moja kwa moja, nendeni kwa mama, kaanzieni kwa mama, kwa sababu mama akikubali, mkimshawishi mama akakubali, mmemaliza biashara. Lakini mkienda kwa mzee, hata kama akikubali, biashara inaanza upya. So long as mama hajajua jambo hilo, akijua mnaanza upya. Kwa hiyo nendeni kaongeeni na mama. Nyinyi hata kama mkimkuta mzee yupo, semeni sisi tuna shida na mama. Ongeeni na mama, malizane na mama. Huku kwa mzee huku mnateremka tu mteremko moja kwa moja. Nikajua nani hapo yupo? Koreliki. Nikajua hii nyumba ina koreliki, na hata jamii hawajui kama yule mama ni koreliki, hawajui, ila wanayo maelezo ya koreliki kwamba koreliki ndiye mtawala. Ukitaka kitu chochote, mwenye amri ya mwisho ni koreliki. Kwa hiyo sisi tulivyoenda hatukumtafuta tena mzee, ingawa mzee alikuwa yupo, lakini sasa sisi shida yetu ni mama. Mama ametoka ameenda sokoni, lakini mnaweza mkaongea na mzee. Tukasema sisi tunataka mama. Sasa mzee si ndio mambo yote. Tukasema tupeni simu ya mama. Kwa hiyo tukachukua simu ya mama, tukasema tutamtafuta mama. Tukampigia, utakuwepo saa ngapi saa ngapi? Mpaka jioni saa ngapi? Basi tutakuja hiyo jioni, ili mradi tumpate mama. Na kweli tulivyoenda tukaongea na mama, tukaongea, tukamweleza hicho kitu tunahitaji, akasema haina shida. Sasa mke wangu akamwambia, sasa mzee labda tuende tukamwambia mzee, mzee haina shida. Haina shida. Nitamueleza tu, nyinyi wekeni namba yenu ya simu hapa. Nitamueleza tu alafu nitawapigia kuwapa jibu. Kuisha kesi. Ye mwenyewe mama anakwambia hapa hamna haja ya mzee. Mzee ndo mimi hapa. Namaliza kila kitu. Kwa hiyo mke akiwa ni koreliki, hapo kidogo kuna changamoto. Kuna changamoto ya mahusiano kwanza ya mume na wanandugu. Kwa sababu mume akiwa ni phlegmatic mwenyewe hata anampenda mke wake vile alivyo. Ule ukali wala yeye haone kama ni ukali. Sababu ni aiba yake. Lakini wanandugu watakuwa wanasema mtoto wetu kaolewa, kijana wetu kaolewa. Kwa nini wewe, kwa nini mke anakuendesha? Wewe mwanaume, simama kama mwanaume. Mwanaume gani unaendeshwa na mwanamke? Mwanaume gani maamuzi anafanya mwanamke? Kutakuwa na ugomvi mkubwa, sio wale wanandoa. Utaanzia kule nje. Push kubwa, force kubwa itatoka nje. Wanampush huyu mwanaume, changamka wewe, unakuwa msubavu subavu. Wewe ni mwanaume. Mwanaume gani suruali tu hivyo unaamuliwa na mwanamke? Hebu fanya maamuzi, amua kiume.
Lakini sasa jamaa, ni nini bwana, hebu fanya maamuzi sahihi. Baba wa watu haelewi hata maamuzi sahihi ndio yako, kwa sababu hizo ni aiba. Yeye anaona sawa, mwache mama afanye, mwache mama aamue, mwache mama aandikishe, mwache mama afanye nini. Changamoto kubwa itakayomkabili phlegmatic ambaye ni mume aliyeoa koreliki ni hiyo. Na jambo la tatu, mume au mke wa koreliki anapenda mipango, malengo, hapendi kufanya mambo bila malengo wala mipango. Na jambo la nne, hana moyo wa huruma. Hii haiko kwenye sifa njema. Ni mara chache sana kumhurumia mke au mume. Iko kwenye zaidi kwenye madhaifu nitaizungumzia. Lakini pia tunasema koreliki huwa hakatishwi tamaa na matatizo yake, badala yake huwa yanampa amri, ari sio ole, ari ya kutafuta suluhisho, a solution. Ndio uzuri wa koreliki, they never give up, hakati tamaa. Tofauti sana na sanguine. Sanguine anakata tamaa kwa haraka sana, kitu kidogo tu amesha give up. Lakini koreliki ana uwezo wa kulirudia jambo hilo hilo miaka nenda rudi, akipigania haki zake, akipigania jambo analotaka lije itimie. Dream ya koreliki itatimia. Ni mara chache sana ndoto ya koreliki isitimie. Mara nyingi itatimia hata kama itachukua muda mrefu. Koreliki ataisubiria, atavumilia, atafanya lile na lile ili mradi kufanikisha. Kwenye upande wa madhaifu, baadhi ya madhaifu ya koreliki, mume au mke ambaye ni koreliki, jambo la kwanza, udhaifu wake. Koreliki ni mtu mkali, mara nyingi ni mtu wa kurarua. Kwa hiyo ukioa koreliki, ukiolewa na koreliki, utarajie makucha. Mikono ya koreliki ina makucha. Maneno ya koreliki yana miba. Maneno ya koreliki hayana grace, hayana neema. Maneno ya koreliki hayana munyu. Biblia inasema maneno yenu yawe na munyu, yaliyokolea munyu. Mama alituambia hapa tukiokoka, wokovu unatusaidia kushape baadhi ya haiba zetu ambazo sio nzuri. Kwa hiyo moja ya shaping ya wokovu kwa koreliki ni kushape koreliki angalau atoe maneno yenye munyu, kwa sababu naturally maneno ya koreliki hayana munyu, hayana neema. Maneno ya koreliki ni ya kurarua. Kwa hiyo ukiwa umeolewa na koreliki, usitegemee atakusifia. Wa mama, usitegemee mmeo kama ni koreliki atakwambia umependeza. Usitegemee mmeo atakwambia asante kwa chakula. Asante ya nini na chakula nimenunua mwenyewe? Ukimwambia jamani, yani unakula hata usishukrani, anakwambia wewe ndio una adabu, tena una shukrani kabisa. Mimi na wewe nimekuletea chakula hapa, unaniambia nishukuru kwa chakula nilicholeta mwenyewe? Jiko uliopikia nimenunua mwenyewe, nyama uliopika nimenunua mwenyewe, pesa ya mboga nimenunua mwenyewe, kila kitu nimenunua mwenyewe, mpaka wewe mahali nimekulipia, badala ya kunishukuru unaniambia mimi nikushukuru. Koreliki.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.